Watu wengi wamepigwa na butwaa kwa kilichotokea na hakuna majibu yaliyopatikana mpaka sasa. Ni nini sababu hasa ya maamuzi yaliyotolewa kupelekea Waziri Nape kutenguliwa ingawa watu wengi wanamwamini na kumpenda katika utendaji wake? Yaliyojificha nyuma ya pazia yanawakanusha vichwa Watanzania wengi wakijaribu kupata chanzo cha kutenguliwa kwa Waziri Nape. Lakini zipo kauli mbalimbali alizowahi kuongea Waziri Nape. Je, zinaweza kuwa chanzo?
Wengine wasubiri, kwani wakisubiri kuna shida? Mwacheni aendelee na mimi nitamsaidia ashinde. Na kwa sababu mimi mjanja wa uchaguzi, nitamfundisha. Kashai oye! Unajua kabla Byabato, unajua nyie, sikilizeni, matokeo ya kura sio lazima yale ya kwenye boksi. Inategemea nani anahesabu na kutangaza. Na kuna mbinu nyingi, kuna halali, kuna nusu halali na kuna haramu. Na zote zinaweza kutumika, ili mradi tu ukishamaliza unamwambia Mwenyezi Mungu nisamee pale ndipo. Sio kazi rahisi. Na mdogo wangu, huwezi kupendwa na wote. Yesu mwenyewe hakupendwa na wote. Aliponya watoto wao wakamuua. Mtume hakupendwa na wote. Sasa utakuwa wewe ndugu yangu. Wale wanaokupenda na sisi, mimi mjumbe wa halmashauri kuu, tunasoma ripoti za majimbo. Wale wanaokupenda wanatosha kukuvusha ndani ya chama na nje ya chama. Asiyekuelewa leo atakuelewa kesho. Na kwa sababu mi mjumbe wa neki, nataka niwaambieni Kashai hapa, nitamtetea Byabato kwenye vikao vya chama. Kwa sababu, ngoja niseme, kwa sababu unajua lazima tuwe wa kweli. Wakati mwingine hii badilisha badilisha kama mashati inatupotezea fursa. Na mimi nataka niwaambie ukweli, watakaochukia wachukie tu, hanidai chochote. Mimi Makonde nasema ukweli tu. Na Byabato angekuwa wahovyo wala msingeniona hapa. Maana mimi hata ukiwa mkubwa kama mbinguni, ukikosea nasema wewe wahovyo. Na nyie mnajua mimi siogopi cheo mtu wala ninasema ukweli. Kwa huyu mimi nitamtetea. Nilimuona akiwa mdogo ameshinda ubunge hapa, akaja tukampokea, tukamfundisha milango ya bungeni, ameijua, anajua wapi pa kupata, anajua namna ya kufanya. Sasa mnataka kuleta mtu wa kujifunza tena? Mwacheni aendelee endelee hivi. Na sisi kaka zake tutamsaidia.